Ni solo sehemu ya 10 hapa inazidi kusonga mbele kutoka Full Respect Family na The King himself. Vincenzo kuna simu alipiga kuhusiana Santo, taarifa zote. Bruno akatoka kutana mke wake, anazungumza na nani?
Chi era?
Nani huyo?
Santo.
Ni Santo.
È entrato in casa di Romito.
Amekwenda nyumbani kwa Roma.
Disse che ha scoperto su chi sta indagando.
Na Roma kuna upelelezi alikuwa akiweza kufanya juu ya mtu ambaye ni msaliti. Ni nani?
Lo sentia.
Allora non significa
Ili nilifahamu, anaambia hapana, hakuna kitu.
se conosce.
Unabunibuni vitu vya ajabu ajabu.
Forse per quello.
Nishakwambia huyu mtu ni mpya na tujui ni sehemu gani alipoweza kutokea.
In quanti sapevamo?
Ni nani alikuwa akiweza kufahamu shambulizi la shule? Mimi, wewe pamoja na Santo.
Sparare alla figlia dell'Urso Gargano, non è possibile.
Kuweza kumpiga risasi mtoto wa Gargano sio rahisi.
E chi lavora allora?
Lazima kuna mtu mmoja hapo anaweza kufanya kazi na Gargano. Kwa sababu sio rahisi Gargano kuweza kufahamu kwamba nyinyi mlikwenda kupiga tukio. Hasa nani mwingine?
Sì.
Ndio. Bado Vincenzo ana mashaka makubwa sana na Marco. Hamwamini hata kidogo.
No.
Bruno.
Pronti.
Jamaa wanasema wako tayari. Wanakwenda kuonana na tajiri mmoja mkubwa anaweza kumuita Turk, ambaye ataweza kuunganisha wao kuweza kuingia makubaliano na kuweza kufanya kazi ya kibiashara na Wamarekani.
Ci siamo.
Ndio hivyo hao wanatoka. Sasa inabidi kuweza kuwafuatilia mdogo mdogo kujua ni wapi wanapoweza kuelekea. Tupo tayari.
Noi rimaniamo di base sotto l'albergo.
Walijua wapi wanapoweza kuelekea ni kwenye hoteli. Vincenzo Corona anamtamani Marco kweli kweli.
Manca molto. Io odio questa cazzo di...
Mji nauchukia bwana. Ni kwa muda gani tutaweza kufika huko? Muda si mrefu. Dereva aliona na alizungumza.
Che cazzo fai?
Kuna gari ajabu inaweza kutufuata nyuma yetu. Watu wote wakageuka. Gari gani? Hapo ndo Vincenzo akajua tunauzwa.
Fai un altro giro.
Endesha usiogope. Angalia Marco sana.
C'è ancora?
Bado ipo. Sioni tena. We mpumbavu sema. Walikopo nyuma yetu na kina nani?
Su vicino, finisce, la cosa sta cazzo.
Weka silaha pembeni bwana anko.
Stai facendo una cazzata, dici.
Unafanya makosa visi.
Chi cazzo sei?
Na kufahamu wewe ni nani? Wanatufuata na kina nani? Binti alisanuka barabara. Mbona watu wanakwenda katika mzunguko kwamba watakuwa wameweza kuwasanukia? Nimekwambia weka silaha pembeni. Bruno tunafuatiliwa. Ujamaa anajua unafanya makosa, funga mdomo. Barabara ikabidi kuweza kusimamisha gari yake. Unafanya nini? Kaa kimya.
No, ti faccio un po' quanto la panza.
Calmo, state calmo, non c'è.
Nakwambia kama tukipita hapa na kuua. Mimi sina chochote nachoweza kukificha.
Ma per una grigia.
Vipi gari unaiona? Haionekani tena. Barabara bila kuweza kutulia. Vipi? Mkubwa wake anawasiliana naye, anawasoma. Binti akagairi ile safari ikabidi kuweza kupita sehemu nyingine kusaidia maisha ya Marco.
Che cosa?
Vipi? Tushaweza kupoteza piramida.
Mi sentite?
Unanisikia? Ni amri. Rudini ofisini haraka iwezekanavyo. Inspector ataweza kutuelezea kila kitu.
Let's get the fuck out of here.
Tuondokeni hapa.
Marco, fammi piacere.
Maana mpango umefeli. Marco, sikiliza.
Scendi.
Tutakutana hotelini.
Non voglio rotture di cazzo.
Sihitaji kuweza kuona matatizo yote yanaweza kutokea. Alimlaumu sana mke wake kwa kuendelea kuweza kumuhisi Marco. Ni upuuzi unaweza kufanya.
Hai perso l'ennesima occasione.
Hasira zako zinakufanya yani unatoka hata katika mudi kabisa. Unataka kuweza kuvuruga hata masuala ya biashara kabisa. Ikabidi wamwache Marco.
Wao wasonge mbele kwenda kukutana na Turki. Marco akatemwa hapa. Lakini Vincenzo alikuwa sahihi. Bruno hataki kuamini kwamba Marco anaweza kawa msaliti au kuwachoma. Basi walifikia. Wakasachiwa, ndipo kuruhusiwa kuingia ndani.
Aspetta.
Usijali, nitatoa mwenyewe.
Faccio io. Vieni. La riprendo dopo.
Narudi muda si mrefu. Baba nayo t-shirt yake mzee, kitambi iko nje nje. Da. Asijui kavaa kitopu mimi sielewi. Turki yuko zake ndani na mabebe wanamtomasa tomasa, anakoga koga, ana pressure.
Prego.
Ni sasa.
La prima volta?
Ni mara ya kwanza? Hapana.
Ma mai in uno così bello.
Ila sijaifika katika ile eneo.
È un posto molto discreto.
Sehemu hii inapendaga sana kuweza kufika. Kuna siri nyingi sana. Kuna mengi ya kuweza kujifunza kwa watu hao pia.
Accomodatevi.
Mnaweza mkatulia tu hapo.
Tu devi essere Bruno.
Lazima endo Bruno.
Scusa, ma non ce
Ndiye babangu amejutia sana kutokuweza kuja. Basi tuanze. Mabinti kabidi kuweza kusepa. Watu wazungumzie masuala ya biashara.
La prudenza anche con loro non è mai troppa.
Kuna baadhi ya mambo mengi sana nahitaji kuweza kuelewa kwa sasa.
È il più grosso carico di eroina mai arrivato.
Kuna watu wengi sana maeneo ya magharibi wanafanya biashara za madawa ya kulevya.
Le voci che mi arrivano non dicono questo.
Na sasa hizo biashara inasemekana zimeweza kuingia ndani ya Calabria.
Famiglia.
Ila nimesikia kuna matatizo, mna matatizo na familia nyingine.
Ho capito.
Anaambia hapana, si matatizo, ni kutokuweza kuelewana tu. Ile bandari kumbuka iko katika mikono yetu.
So di alcune perdite.
Najua kwamba kuna mvunjiko mkubwa sana utakao umeweza kutokea maeneo ya Tauro.
E di perdere
Sasa ni hatari mimi kuweza kufanya biashara huko.
Una è
Kila kitu kiko chini ya uendeshaji wetu. Ni ajali ndogo tu iliweza kujitokeza.
e perdere tempo. Io non ho tempo.
Kuzungumzia hili swala ni kuweza kupoteza muda.
Avete ragione.
Upo sahihi.
Uno perderà tempo.
Lakini hapa hatujaje kwa sababu kuweza kupoteza muda. Tuko katika masuala ya majadiliano na makubaliano. Masuala ya ugomvi wa kifamilia ni mambo ya kawaida tu, kutokuelewana.
Ma fa?
Nardello, nini mlichoweza kukifanya? Binti anambia siwezi kuelezea. Tumeshaweza kupoteza nafasi.
Saltare la copertura.
Marco alikuwa katika hatari. Kumbuka yule ni undercover agent. Ameshaweza kufanya mafunzo ya jinsi gani ya kuweza kujitoa katika hatari. Anaambia hapana, sivyo ilivyo.
Pena.
C'era una possibilità, non la certezza, una.
Nafasi ipo, lakini hakuna guarantee.
Stiamo cercando. Anzi, che stanno cercando.
Ma che cazzo stai dicendo? Ma hai capito che questa è la nostra operazione?
No!
Unapaswa kuweza kuelewa operation ya kocha. Anaambia hapana, ni kazi yako wewe.
Marco si fida di noi.
Marco anatuamini sisi.
Io mi fido di lui.
Ispettore, colpa tua abbiamo perso il conto.
Na mimi pia namwamini. Unajua kuweza kupoteza contact na watu wao. Anaambia sikiliza, ongea kwa heshima. Yule ni agent na bado anafanya kazi yake kama solo.
Abbiamo niente.
Tunahitaji kuweza kupata majibu kwa sasa na sio kitu kingine. Majibu yataweza kutoka.
Adesso per favore.
Hawa ni maagenti ambao ni bora sana. Rudini kwenye gari, nahitaji kuweza kuzungumza na watu wangu. Operation hii inafanyika ndani ya Italy, mimi ndo najumuika na kila kitu. Pelekeni kiuno kwenye gari.
Gli uomini ci parlo io.
Niongee na watu wangu. Nardello kawa mkali. Hao ni Interpol.
Ispettore,
Inspector,
c'è qualcosa che non so?
nini kinachoweza kuendelea kati yako pamoja na Solo? Inawezekana kuweza kuniambia?
Di che sta parlando?
Unamaanisha nini?
Te lo chiedo per l'ultima volta. C'è qualcosa che devo...
Nahitaji kuweza kufahamu kitu.
Lavoriamo sotto copertura, nascondiamo.
Secret agent yoyote ana kitu cha kuweza kukificha, lakini hakuna chochote cha kuweza kuficha kwako. Basi vizuri, rudini Calabria, operation bado haijaisha.
Io torno da quelle teste di cazzo.
Wacha nijiunge nao ndege. Kazi ipo. Marco,
Ma che te?
nini tatizo?
Vede di chiedergli scusa.
Kuna mambo mengine inabidi uweze kusamehe. Vincenzo anaambia mtu wa kuweza kumwomba msamaha ni Mungu tu. Lakini hawezi kumwomba msamaha Bruno. Haya ni hawezi kumwomba msamaha Marco. Wakazama kwenye gari. Hao wakaamua kusepa.
Sababu kuna ugomvi kidogo uliweza kutokea. Marco aliachwa huko. Sasa kizaazaa kizito maeneo fukweni. Sasso baada ya kufuatilia sana signal ya mwisho
L'ultima cella
ya simu ya Roma, inasemekana signal yake ilionekana hapa.
Fare.
Sasa kwa nini alikuja huku ni swali zuri uliweza kuuliza. Lakini hapa ndo mara mwisho ambapo aliweza kuzungumza na simu. Inasemekana alikuwepo ni saa 2.
C'è da questo.
Wewe anzia hapo, mimi nianzie hizi nyumba za mbele, uliza moja baada ya nyingine kama wafanikiwa kuweza kumuona Roma.
Paranoico.
Lo disse l'autista che ci stavano seguendo.
Huyu ndugu yako ni kama kichaa kabisa. Anaambia sio kama kichaa. Kuna watu walikuwa wakaweza kutufuatilia lakini bahati mbaya tukawapoteza. Umempoteza nani? Kulikuwa hakuna mtu yeyote.
Uno! Nessuno! E tu punti la pistola contro Marco!
Ni makosa sana unamlaumu Marco.
Tu non ci stai con la testa!
Wewe ni kichaa. Angalia unavyoweza kuzungumza kwa adabu. Hey, kimya. Mpandishia mko wake mzee. Sababu ya kuweza kumshukushuku Marco mambo ya ajabu ajabu.
Che è successo a Roma con Isbach?
Vipi kuhusiana na Isbak Koroma?
Della guerra.
Anafahamu kwamba kuna vita kuhusiana na bandari.
Io. Siamo pronti a ricevere il carico.
Ma non gli hai detto come? Dammi retta, tanto parliamo che...
Cha kwanza inabidi tuweze kuzungumza na Gargano kumaliza kabisa hizi tofauti ili tuweze kufanya kazi na Turki.
Quando i conti sono pari. Non mi scordo che entrarono in casa mia.
Watakuja katika nyumba yangu sawa, lakini je, unaamini watakuja kwa uzuri au watakuja kwa lengo la kuhitaji kuweza kunitisha zaidi? Yanazungumza na Gargano kuweza kumaliza tofauti zao. Kama kuna share kuweza kuwapatia kwenye ile bandari kama Vincenzo anavyoweza kusema, basi wakina Nuzzo na wenyewe wapewe. Lakini sidhani kama mzee yupo tayari, kwa sababu pale amewekeza zaidi ya miaka 20. Mwamba kaja zake klabu kwanza kuweza kutuliza akili. Bruno,
Marco l'hai sentito? Ha risposto?
vipi, umemwona Marco? Anambia hapana.
È un omaggio del locale.
Hapa nafikiri pamekamilika.
Le ragazze...
Asante. Na waambie wanawake waweze kubaki na sisi. Pesa ndo kila kitu bwana. Marco yuko zake nyumbani, kanga kanga mayai. Ghafla aligongewa. Usiku kama unani tena.
Buonasera. Salve.
Habari za jioni, salama.
Persona.
Kuna mtu tunamtafuta, vipi, unamjua?
La conosce?
Hapana.
No? No, no.
Sijamuona.
Ah, ok, grazie.
Basi okay, asante.
Scusi.
Ni hayo tu. Samahani kwa kuweza kusumbua. Kila kitu salama.
Noi ci siamo già visti.
Nishe kukonaga mali? Akaambia hapana, sidhani. Kasahau kwamba aliweza kumuona kwenye ile bandari akiona Bruno.
Buonanotte.
Sasa jamaa akakataa kwamba hatujaonana. Haya, Mwamba akaendelea na upelelezi wake kuweza kumtafuta Roma. Wakati anatoka pale kwa Marco, Sasso chini alifanikiwa kuweza kuona sigara. Hii sigara inatumika na Roma rafiki yake. Kwa nini iko hapa nje? Huyu mpumbavu ndo mhusika na anajua Roma sehemu gani alipo. Atampa habari. Kulikoni? Tukutane katika sehemu ya 11. Sina la ziada katika sehemu ya 10. Wanaita Solo the Mafia Undercover na The King. Bye bye.